Na dakika 40. Nimehakikisha mama alipokariri amechoka, kwa hiyo anakaa chini anapokariri. Tushike kitabu tena. Mkono wa kwanza tushike kitabu kusikiliza. Hatari, kitabu kitaanguka, si ndio? Lakini baada ya kusikiliza tutafakari, tushike kwa kidole gumba. Na tatu, kidole cha kati, hiyo ni nini?
Kusoma,
Kidole cha pete,
kujifunza,
kidole kidogo, nyosha.
kukariri,
Inaanguka au Haianguki, ni imara sana.
haianguki.
Lakini bado kidogo. Bado kidogo. Kitabu tusome kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 8, tusome pamoja.
Siondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amina. Utii ni siri ya mafanikio. Tukitii neno la Mungu, njia ya ngumu ya maisha inakuwa nyofu na rahisi. Si tu kusoma au kujifunza, bali kutenda neno katika maisha yetu. Tunapoeleza, tunapokeleza neno ni kupanda mbegu za baraka. Ndio. Tukitekeleza neno na kutii, matukio ya ajabu hutokea. Kutekeleza ni kutii, si ndio? Baada ya kujifunza, tutende kwa kutii. Tukitekeleza neno ni kutii, matukio ya ajabu hutokea, si ndio?
Amina.
Katika kitabu cha Ezekieli kuna maono ya maji yanayotoka kwenye lango la hekalu na kutiririka kama mto kwenda duniani kote. Jambo la muhimu ni maji ya uzima yanatiririka kutoka hekalu. Inamaanisha kwa maji ya uzima yanatiririka kutoka kwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Baada kwenye kitabu cha Ezekieli, mtu mmoja baada ya kupima chungu 1000 akitembea maji yakafikia hadi